Wa ad'uka ya rabbi litaghfira hubati watu'inani watamuddani biha watamuddani bihudaka, na nakuomba ewe Allah Mola wangu, nakuomba ili uweze kunipa msamaha juu ya makosa niloyafanya, lakini uweze kunisaidia pia vile vile kunivuta, unitoe, unipeleke katika muongozo wako. Faaqbal duai wastajibu raja fakhaba yawman man daa wa rajaka, ma khaba yawman wa daa yawman man daa wa rajaka, hajawahi kupata hasara hata siku moja. Faaqbil duai wastajibu lirajai, kubali dua yangu na ipokee dua yangu kwa matarajio yangu ninayekuomba. Ma khaba yawman man daa wa rajaka, hajawahi kupata hasara hata siku moja yule aliyekuomba na akakutarajia wewe Mwenyezi Mungu. Lidhan, kulingana na faida za watu kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, zinapatikana faida nyingi mno, na hasa tunapokuwa katika haya masiku ambayo ni matukufu, masiku ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukithirisha ibada kushinda miezi mingine yote, basi tukithirishe katika swala zima la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na maisha yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuangalie kwamba kuna nukta ambayo ni muhimu mno pia vile vile, ambayo ni arridha bilqadai wal qadar. Hapana budi tunapokuwa tunaishi katika maisha yetu hapa duniani turidhike juu ya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhukumia na juu ya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria, kwa sababu huwezi ukapata lolote lile isipokuwa Allah kalikadiria, na huwezi ukapata lime la kheri au ni la shari ila Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikadiria. Kwa hiyo kwetu sisi ni lazima kuridhika, kuwa na ridhaa na yale ambayo Allah katukadiria na yale ambayo Allah katuhukumia kwamba lazima yatakuwa hivyo. Tukiishi katika maisha ya namna hii, basi tutapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidhan as-sakhitu ala ma qaddarahu Allahu ghairu radhin bima qasamahu Allahu lahu au li ghairihi. Yule ambaye anakasirika, anapatwa na hasira na jaza juu ya yale ambaye Allah amemkadiria, anahesabika mtu huyu hayuko radhi na yale aliyegawiwa, aliyekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akamgawia, lakini hayuko radhi hata na yale ambaye Allah amewapa watu wengine, Allah amewapatia watu wengine. Lidhan la tatma'innu nafsahu, nafsi yake haiwezi ikatulizana, wala yahda ubala, wala haiwezi ikawa ni yenye kutulia, kwa sababu daima mtu huyu atakuwa muda wote la yahisu birahati wa saada, hatoweza kuhisi raha wala uzuri wa maisha. Daima anafikiria, kwa nini Allah amempa fulani kuliko mimi? Kwa nini Allah hajanipa kitu fulani? Allah yawezekana hanipendi. Kwa hiyo huyu anakosa ridhaa, anakuwa ana hasira na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamgawia mwenzake au hajampa yeye. Li'annahu lam yashrab qalbahu ridwa biqada'i llah, kwa sababu moyo wake haujashiba, haujanywa ridhaa, haujashiba ridhaa ya kuridhika na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayahukumu kwake yeye. Wa ala at-tanqidhi tajidu al-mu'mina sa'ida, wa ala an-naqidhi, lakini kinyume chake sasa, laiti mtu akaridhia na yale ambayo Allah amempa, akaridhia na yale ambayo Allah amewapa watu wengine, akiridhika, yajidu saada, basi anapata maisha ambayo ni mazuri katika maisha yake ya hapa duniani na katika maisha yake ya kesho akhera. Kwa kufanya nini? Liridhahu biqada'i llahi azza wa jalla wa qadarihi, kwa ridhaa yake ya kuridhia yale ambayo Allah amemhukumia kuyapata na yale ambayo Allah amemkadiria. Yugharizu saadati waraha, anapata uzuri wa maisha hapa duniani na anapata raha pia vile vile kesho akhera. Wa huduul bali, na pia vile vile atatulizana moyo wake. Wa in kana rizquhu kafafan, hata kama riziki yake itakuwa ni yenye kutosheleza.
Wa in kana
Wa in kana rizquhu kafafa, hata kama riziki yake itakuwa ni yenye kumtosheleza. Kwa maana ya kwamba kila anapopata riziki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama iwe ni ndogo, basi ataona kwamba inamtosheleza.
wa in kana rizquhu.
Waqad awjaba Allahu ta'ala ala ibadihi ridha biqada'ihi subhanahu fi sarra'i wadh-dharra, Allah amewawajibisha waja wake waridhike na yale anayowagawia, katika yale anayowahukumia yeye, katika yale ya saraa na dharra, yawe ni mepesi au yawe ni mazito, hapana budi mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuridhika na hali yoyote ile. Bal waja'alahu rukn min arkanil iman, bali Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika mambo ya qadari ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani. Miongoni mwa nguzo sita za imani, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, kuamini mambo ya qadari, khairi na shari zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Famata radiya al-abdu biqada'i Allah ta'ala, atakavyoridhia mja wa Allah juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempatia, khalitul imani bashashatal qalbi, akiwa imani yake imechanganyikana na ridhaa hiyo, akawa pia moyo wake una furaha na ile qadhaa aliyoipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asbahat nafsi mutma'innatan radhiya, na nafsi ikawa imetulizana na imeridhia kwa yale aliyoyapata. Watahaqqaqat lahu saada, basi mtu huyu atakuwa amehakikika kuupata uzuri, tena uzuri wa hapa duniani na uzuri wa kesho akhira. An Anas radhiyallahu an, hadithi aliyoipokea Anas bin Malik radhi za Allah ziwe juu yake, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qal, kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idhamul jazaa ma idhamul bala, ukubwa wa malipo unaendana pamoja na ukubwa wa mitihani anayoipata mtu. Na hii ni kwa kauli yake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, ukubwa wa malipo ya mtu unaendana na ukubwa wa mtihani alioupata mtu mwenyewe. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, na hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake au anapowapenda watu fulani, kwanza anawapa mitihani. Kwa hiyo mitihani wakifaulu, Allah anawalipa malipo makubwa zaidi, lakini watakapokuwa wameifeli, basi ile mitihani watakuwa wameondoka katika ule ubora wa kulipwa malipo na Allah subhanahu wa ta'ala. Anna Allaha idha ahabba alqauma ibtalahum, Allah anapowapenda watu kwanza anawapa mtihani. Faman radhiya falahu ridha wa man sakhita falahu sukhti, yoyote atakayeridhia atakuwa amepata ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote atakayekasirika akakasirishwa na ule mtihani alioupata, basi pia vile vile atakuwa amepatwa na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud baada ya kauli ya Al-Harbi rahimahullahu ta'ala pale aliposema man lam yu'minu bilqadari lam yuthanu bil'ish, mtu yoyote ambaye haamini mambo ya qadari basi maisha yake yatakuwa hayana utulivu pia. Abdullah ibn Mas'ud akasema inna Allaha bisukhtihi wa ilmihi inna Allaha subhanahu wa ta'ala biqistihi wa ilmihi, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia uadilifu wake na elimu yake.
من لم يؤمن بالقدر
Inna Allaha subhanahu wa ta'ala biqistihi wa ilmihi, kwa uadilifu wake na elimu yake aliyonayo Allah subhanahu wa ta'ala, ja'ala ar-rauha wal farha fil yaqini waridha, akajalia furaha na maisha mazuri yanapatikana katika yaqini, mtu kuwa na yaqini na Allah subhanahu wa ta'ala na imani na Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu kuwa na ridhaa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale anayoyapata.
يعيش في الدنيا شدة صعب.
Waja'ala alham walhuznu fi shakkin wa sukhtin, na akajalia maumivu na huzuni vinapatikana katika mtu kuwa shaka na pia vile vile mtu kuwa na nini, mtu kuwa na shaka na mtu kuwa hasira, kukasirikia yale ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempatia. Lidhan fasaidu huwa man yardi biqada'i llahi ta'ala fi sarra'i wadh-dharra, mtu mwenye maisha mazuri ni yule anayeridhika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayahukumia juu yake, yale ambayo anampa Allah subhanahu wa ta'ala, yawe ni mepesi au yawe ni mazito, yeye anakuwa tayari kukubali kukabiliana nayo. Na hivyo hadithi ya Suhaib radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ajaban li amri mu'minin, linashangaza jambo la mu'min. Inna amrahu kullahu khair, hakika jambo lake mu'mini lote ni la kheri. Kwa nini? Walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'minin, hawezi akapata mambo yake yote yakawa ni ya kheri yoyote yule isipokuwa yule ambaye ni mu'min. Kwa hiyo mu'mini mambo yake yote ni ya kheri. Sema in asabathu sarraa shakara fakana khairan lahu, akipatwa na mambo ya kumfurahisha anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni kheri kwake yeye. Wa in asabatuhu dharraa sabara fakana khairan lahu, na akipatwa na mambo ya madhara basi anasubiri, inakuwa ni kheri kwake yeye. Hili ni jambo la mu'min. Mu'mini mambo ya shari kwake ni kheri, lakini mambo ya kheri pia kwake ni kheri. Ajaban li amri mu'minin, ni tangaza sana jambo la mu'min. Akipatwa na jambo la kheri anashukuru, na katika shukurani kule ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni kheri kwake yeye. Lakini pia vile vile akipatwa na jambo la shari ambalo linamuudhi yeye, jambo la kwanza huwa anasubiri, na katika kusubiri kwake inakuwa ni kheri pia vile vile kwake yeye. Kwa hiyo jambo la mu'mini lolote lile linakuwa ni kheri kwake yeye. Hadithi aliyoipokea Imamu Ahmadi, pia vile vile aliyeipokea Imamu Muslim. Yaqulu Ibn Jawziyya rahimahullahu ta'ala, raaitu sababa alhumumi walghumumi al-i'rad anillah, nimeona sababu ya matatizo na shida, maumivu mengi yanatokana na watu kujiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakikengeuka na Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kuishi maisha ya tabu. Wal iqbalu ala dunya, na nimeona matatizo yote yanasababishwa na watu kuielekea dunia sana. Angalia Silman al-Auda anasema hivi. Silman al-Auda akazungumza maneno ambayo ni mazuri yanayotuonyesha sisi kwamba haina haja ya kuikumbatia sana dunia. Akasema, laisa min al-khatar an takuna safinata ala al-ma, walakin al-khatar an takuna al-maa ala safina. Hakika sio jambo la hatari kuona safina linaelea juu ya maji, lakini hatari zaidi ni pale unapoona kwamba maji yako ndani ya safina, kwa sababu yatalizamisha lile safina.
Ni kuona maji katika safina. Laisa alkhatara asafina
Walaysa
walaysa, na si ajabu
alajib walaysa almushkila an yakuna almu'min ala dunya, walakin almushkila an takuna dunya ala qalbi almu'min.
na wala si shida muumini kuwa juu ya maji, lakini shida ni kuwa dunia katika moyo wa muumini.
Lakini sio tatizo kubwa sana mu'mini kupatikana katika hii dunia. Wewe ukiwepo katika hii dunia hakuna tatizo lolote, lakini mushkila mkubwa utakuja ni pale ambako dunia ikawa ndani ya moyo wako.
Laisa mushkila almu'min ala walakina almushkila dunia
Pale dunia inapokuwa ndani ya moyo wako, basi hilo ndo tatizo ambalo linahitaji kutatuliwa, na kutatuliwa ni kuitoa ile dunia katika moyo wako.
fi qalbi almu'min.
Kwa hiyo akasema Ibn Jauzi pia vile vile, nimeona matatizo yote na shida zote ni watu kuielekea dunia na i'radu anillah, kwanza watu kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, wal iqbalu ala dunia, na watu kuielekea dunia, wa kullama fata fiha shay'un waqa'a al-ghammu lifawatihi, kwa sababu kila anapopitwa na chochote katika dunia anapatwa maumivu kwa kupitwa na hiyo dunia. Mtu anapatwa na dunia maumivu kwa kupitwa na ile dunia, lakini sheria inatuambia fama kana laka fayatika raghim, kile ambacho Allah amekuandikia wewe utakipata kitakukuta hata kama iwe sasa wewe haujakifuata wala hujakifuatilia. Lakini kilicho kikubwa kwamba ni watu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watu kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu katika imani, tunapokuwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na tujiweke mbali sana na kuikimbilia dunia, kwa sababu dunia ni kitu ambacho huwezi ukakishika, utakimbia usiku na mchana, lakini huwezi ukawa ni mwenye kuishika dunia na ukaikumbatia na ukatosheka. Wajazakumullahu khairan ala husni istimaikum, ila liqai walhamdulillah.
في طاعة أوقاتنا بالصوم أو بتلاوة القرآن، يا تائبا لله من غفلاته، يشكو البعاد وظلمة يا قاصدا ربا كريما كم أتى منه القبول لتائب ندمان. الله يفرح عند توبة عباده ويزيد بالإقبال في رمضان. في رمضان.
ليس المشكلة على المؤمن في هذه الدنيا، ولكن المشكلة أن